Wito huo umetolewa na mkurugenzi wa Baraza la Manispaa Magharibi A, Amur Ali Musa, wakati akizungumza katika kikao maalumu na walimu, wanafunzi na kamati ya skuli ya msingi Ukombozi Welezo kufuatia vurugu zilizosababishwa na baadhi ya wanafunzi wa skuli hiyo. Amesema iwapo wazazi watachukua jukumu lao la kushirikiana kikamilifu, mbali ya kupatikana kwa elimu bora, nidhamu na ufaulu vitaongezeka. Amesema kitendo kilichofanywa na mmoja wa wanafunzi wa darasa la tano wa skuli hiyo kumshambulia mjumbe wa kamati ya maendeleo ya skuli hiyo kinapaswa kukemewa ili kuondoa sifa mbaya kwa skuli hiyo.
Tuna jukumu kubwa la kuhakikisha kwamba watoto wetu katika maskuli basi wanakaa vizuri, wanafuata mwongozo ambao umewekwa. Kuna matokeo mengi katika skuli za Magharibi A yanatokea kiasi ambacho hayatufurahishi kama wazazi, kama wasimamizi wa hii taaluma. Nichukulie mfano kama habari iliyotokea skuli ya Kianga ya watoto wa darasa la pili, ndani ya darasa yumo mwalimu, wamo wanafunzi 60, lakini wanafanya mambo ambayo hayastahiki.
Mwalimu mkuu wa skuli hiyo Asha Yusuf amesema pamoja na kuchukua jitihada za kushirikiana na wazazi na wanafunzi hao kulitafutia ufumbuzi tatizo hilo, wazazi wameshindwa kutoa ushirikiano. Ameongeza kuwa tatizo hilo limechangiwa na kukosekana kwa uzio katika skuli hiyo, jambo linalopelekea mwingiliano wa makazi ya watu na skuli hiyo.
Mwanafunzi ambaye anataka kuonywa akamtukana yule mzazi mbele ya recess manake. Kwa hiyo baada ya muda mdogo tu yule anafanya kwenda zake, ndo yule mwenzio kukatokea mwanafunzi mwingine akampiga jiwe la mgongo huku. Baada ya kumaliza kumpiga jiwe la mgongo, yeye anamwangalia mwanafunzi gani ambaye amenipiga jiwe. Yule akatokezea yule akaja akamkaba kwa nyuma, na yule akachukua kigongo na kumpiga kichwani ndo akamjeruhi.
Akisimulia chanzo cha vurugu iliyotokea, mjumbe wa kamati ya wazazi na walimu UWAWA katika skuli hiyo Musa Bakari Musa ameelezea kuwa mwanafunzi huyo akiwa na vijana wa mtaani walimvamia na kumpiga kisa baada ya mjumbe huyo kumkataza kumsumbua mmoja wa wanafunzi wa kike aliyeripoti kusumbuliwa naye.
Kwa siku ya Ijumaa nakumbuka kama leo, kwa siku tarehe 2 nimekaa pale, akanijia mwanafunzi wangu mmoja wa darasa la 6. Mwalimu wewe, kuna mtoto ananidhalilisha, anakudhalilisha kila siku, ananiambia maneno ambayo kwa siyataki, kwa hiyo nataka umuite umuelimishe. Ndio ile ananiambia, lakini mimi sema mpaka ukimuona unamjua, namjua, akamwambia huyu hapa. Mimi nikamnyanyua yule kijana kistaarabu, nimwambia pembeni nimuelimishe. Yule kijana ndo akawa mtukutu sana kusema kweli. Baada ya kuwa mtukutu, ikamimi nikamwambia nyanyuka tena, ndo alipoanza kumwaga matusi ambayo alikuwa si mazuri, matusi ya nguoni. Kwanza kunitukana mimi mtu mzima. Nikamwambia usinitukane, kwani unaendelea kunitukana mtoto kama wewe? Ndio la kumuelimisha zale akakutaka. Sasa wakati mzuri ndo basi nakwenda nyumbani, nikirudi utanitambua.
Skuli ya Ukombozi Welezo ina wanafunzi 2130 wakiwemo wanawake 1165 na wanaume 1136, walimu 51 na madarasa 25 kwa ajili ya elimu ya maandalizi na msingi. Ni miongoni mwa skuli zilizosimamiwa na Manispaa Magharibi A Zanzibar. Amur Khamis, ZCTV Habari.